Na mtazamaji wa Mawengi TV, kama ilivyo kawaida, Mawengi imekuwa ikizunguka katika mikoa mbalimbali hapa nchini Tanzania kuweza kuhakikisha kwamba tunakuletea habari zote za kisiasa, kimichezo pamoja na burudani. Na leo tumeweza kutia kambi hapa mkoani Arusha kwa ajili ya kampeni ya No Reform No Election ambayo inaendelezwa na chama kikuu cha upinzani hapa nchini Tanzania, Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na leo tumeweza kufika katika eneo la soko kuu maeneo ya Arusha hapa katika kijiwe cha kahawa kuweza kuzungumza na wananchi ama wakazi wa mkoa huu wa Arusha, wao wanazungumzia vipi kuhusiana na kampeni hii za No Reform No Election ambazo zinakwenda kufanyikia katika viwanja vya hapa hapa soko kuu katika mkoa huu wa Arusha. Tunao hapa tutakwenda kuzungumza nao kwa mengi zaidi, wao wanazungumzia vipi pamoja na ujio. Kumekuwa na maneno mengi ambayo wakiyazungumza ya hapa na hapa na pale, hususan kuielekea tume ya uchaguzi kwamba kuna mambo wanayatamani yaweze kufanyika ndipo waweze kuelekea kwenye uchaguzi. Nisikupotezee muda, basi endelea kuambatana nami kwa mengi zaidi ambayo tutakwenda kuyafahamu, na nipo na ndugu zangu hapa, kulia kwangu yupo na kushoto kwangu vile vile yupo. Acha nianze na upande wangu wa kushoto tuweze kufahamiana majina. Kiongozi, mambo vipi?
Mambo ni good kabisa, bam bam bam. Yeah.
Mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Mambo yanakwenda vizuri. Naitwa Baharia wa maeneo ya hapa soko kuu, sehemu ambako kunakwenda kufanyika mkutano wa hadhara wa No Reform No Election. Leo tunawapokea viongozi wakubwa sana wa kitaifa wakiongozwa na Comrade makamu mwenyekiti Heche.
Mwenyekiti.
Ndio.
Ndio. Bwana, sawa, nitakuja nirudi kwako hapa nimfahamu kwanza kiongozi wangu hapo majina. Kiongozi, mambo vipi bwana?
Poa, mambo vipi?
Fresh kabisa, ishu za kwenda.
Acheso mbaya.
Wanakutambua kama nani?
Naitwa Bakari Barnaba, mkazi wa Arusha mjini, kata Kaloleni.
Ndio bwana, kuna ugeni unakuja hapa wa makamu mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani hapa nchini Tanzania, John Heche pamoja na katibu wa kina John Mnyika, Godbless Lema, wote watoka hapa. Vipi unazungumzaje?
Kwanza sisi tunawakaribisha kwa sababu wanakuja na ujumbe mzito ambao unagusa mustakabali wa nchi na maisha ya Watanzania wa hali ya chini. Kwa hiyo tunawakaribisha sana na sisi tumejiandaa kuwapokea. Bali tu tunaomba vyombo vya ulinzi na usalama, wakuu wa mikoa na wana CCM waliopo hapa waache kutumika vibaya, kutunyima viwanja vikubwa na tuweza sehemu kama soko kuu. Sio kwamba unapoinyima Chadema viwanja ndio kwamba au ukiifuta Chadema, sio wale wanachama wataenda CCM. Wale wanachama watabaki kuwa ndani ya chama chao tu, ndani ya imani yao. Lakini huwezi kumbadilisha mtu imani kwa kumnyima viwanja.
Kuna viwanja ambavyo vimekataliwa na sisi.
Viwanja vilivyokataliwa vipo. Kiwanja cha kwanza kilikuwa kiwanja cha railway, wamekizuia. Jana magari yalipita, tukaambiwa mkutano utafanyika viwanja vya Kilombero, wamezuia. Taarifa ya polisi wamepeleka barua usiku kuwajibu kwamba haiwezekani, mtafute viwanja vingine. Na leo asubuhi tumeamka kutoka manyumbani kuja kwenye shughuli zetu hapa sokoni, tunakuta bendera zimefungwa na magari yanapita, tunaambiwa mkutano utakuwa ni hapa.
Lakini kwa taarifa ambazo nimejaribu kuzisikia ambazo bado sijazipatia udhibitisho ni kwamba kati ya viwanja ambavyo mlikuwa mmeviomba tayari mkurugenzi wa hapa alikuwa ameshaandaa tukio lake kwenda kufanya hilo, linaweza kuwa ni kweli?
Hapana, hao wanatumika na mwisho wa ubaya ni aibu. Mwisho wa ubaya ni aibu. Na jazi ndo linazama hivyo, yani kiujumla tuambie tu hao wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, hilo jazi lao ndo linazama hivyo. Kwa watafute tu mahali pa kujinasua.
Inazama kivipi hapo? Bado labda utufafanulie unaposema kwamba jazi inakwenda kuzama, inazama kivipi?
Yaani kwamba CCM ndo inakufa, Chadema haiwezi kufa. Wala hivyo vyama vyao walivyoanzisha na hiyo CCM yao ni kinakufa hicho chama, watafute tu mahali pa kwenda. Waje Chadema mapema mapema, waje watubu dhambi zao, wapokelewe, waende mbinguni kwa amani.
So, umesema kwamba sisi mnakwenda kufa, labda kwa hii kampeni zote ambazo zilikuwa zikiendelea za no reform no election, labda zimeweza kukugusa vipi mpaka unaweza kusema kwamba CCM inakwenda kufa, ilihali miongo mitano sasa hivi mmekuwa mkiichagua na huu wa sita sasa hivi ambao ndio rais ameingia baada ya aliyekuwa rais kufariki. Kwa nini unaamua kusema hivyo?
Kwanza nikwambie ndugu mwandishi, mimi sio mwanachama wa chama chochote. Lakini mimi ni Mtanzania. Sasa ninapokuwa kama Mtanzania, tunasikiza sera za pande zote mbili. Lakini tukiangalia sera ya miaka 60 ya CCM, hamna kitu kinafanya. Ukiangalia mikutano wanayofanya, wao ni kutukana Chadema, kutukana fulani, kumshika fulani, huko hatufiki. Yaani tunachofika ni kwamba tukiangalia operation ya no reform no election inagusa maisha ya wananchi. Viongozi wao wanatembea wanagusa mwananchi hali ya chini, inatakiwa afikie kwenye level gani? Leo maisha yanakuwa ya kina Abduli, kina Makonda, maisha gani haya na sisi ni wa Tanzania? Hii nchi tumepewa na Mungu. Wote sisi tuna haki ya kumiliki vilivyopo hapa. Kwa hiyo nchi inakuwa ni ya wachache.
Kwa kwenye hili kweli tutaunga mkono no reform no election popote na tutachangia. Labda tu tumwambie msajili wa vyama asije akafikiria labda akinyima Chadema ruzuku labda itakufa. Chadema inaendeshwa na watu na wananchi wa hali ya chini kama sisi. Mimi machinga ambaye natoa mia yangu itasupport Chadema popote pale. Kwa hiyo tuwasi tu viongozi kama wanakosa hekima na busara waendelee kutupa makesi yao ya uhaini, chama kitasonga mbele. Kwa sio kwamba wamemshika Lissu leo, watamshika Heche, watamshika nani, kwamba tutapoa. Sisi hatupoi, Chadema iko ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo na tumeshawishika kwa sera zao. Mimi nimeanza kwenye siasa, nimeingia huu ni mwaka wa 5 sasa. Nilikuwa sio mwanasiasa sasa hivi, lakini ninaona sasa mrengo wangu unakuwa ni Chadema sasa kwa ajili ya sera zao.
Sawa, ngoja.